Tumeanzia kutembea kwenye viwanja na baadaye tumekuja hapa ofisini. Lengo ambalo tuko nalo na sababu ya kuja Katavi ni kuangalia vijana wa Katavi. Tuko na mchakato wa kutengeneza timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17. Kwa miaka mingi ambayo tumekuwa tunafanya kazi na hizi teams, bado hatujawahi kupata mchanganyiko mzuri wa vijana kwenye timu za taifa. Most of the time vijana wanakuwa wanatokea kwenye maeneo ya upande mmoja. Changamoto ni nini? Hatujawa na platform kama nchi ya kwamba unaweza ukapata fursa ya kuwaona vijana wote. Pamoja na kwamba tunatumia muda kuangalia mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA, lakini bado kuna wakati mwingine hauwezi kupata vijana kutokea kwenye maeneo yote. So from there tukasema to take initiative ya kufika physically wenyewe kwenye mikoa kwa kushirikiana na vyama vya mpira vya miguu vya mikoa wafanye kazi ya uratibu, and then tuje na wataalamu kuweza kuangalia ili mwisho wa siku tunaposema tuna timu ya taifa iwe kweli na sura ya taifa, kwa maana ya kwamba vijana wanatokea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo ndo sababu ya kuja huku, lakini pia pamoja na kuona shughuli nyingine za maendeleo ya mpira wa miguu kwenye mkoa husika. Tuseme tunashukuru kwa kuwa hapa, lakini tunafahamu commitment ambayo Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu alifanya kuhusiana na uwanja ambao tayari nimeshatoka kwenda kuangalia, kwamba shirikisho linakusudia kujielekeza kwenye kutengeneza eneo la kuchezea, lakini kuna makubaliano ambayo walikuwa tayari wameshayafanya wakati huo kwamba muda ambao uzio utakuwa umekamilika na jukwaa limekamilika, then kama shirikisho tutakuja kutengeneza lile eneo la kuchezea.
Niwashukuru kwa programu hii ya kuja kuona vipaji vilivyopo ndani ya mkoa wa Katavi. Hapo mwanzo ilikuwa inafikiriwa kwamba labda mikoa ya pembezoni haishirikishwi, inaachwa kwa mambo mengi na sahaulika na mambo kama hayo, sababu sisi tuko pembezoni, tuko mpakani. Lakini kwa ujio wenu inaonyesha kabisa kwamba umoja wa kitaifa tunaozungumzia sio kwenye masuala ya usalama, amani, mambo mengine ya majukumu ya kiuchumi, ni pamoja pia na swala la michezo. Kwa hiyo sisi kwetu kama Katavi ni faraja kubwa kuwapata kwa ajili ya kuja kuibua vipaji vya vijana na kuweza kuona na kuwachukua na kuwaendeleza. Kwetu ni faraja sana hilo kwa kweli. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa TFF Taifa. Na niwahakikishie tu kwamba vipaji vipo mkoa wa Katavi, vipo, mtapata wachezaji wazuri na najua mtawaendeleza, wataingia kwenye timu ya taifa, lakini huenda pia ni mwanzo wa kuingia kwenye timu nyingine kama Simba, Yanga, Azam na timu nyingine mbalimbali. Lakini pia mi naona kama ni mwanzo wa kuweza pia na sisi kuwa na timu zetu ndani ya mkoa, kuendesha ligi kama mikoa mingine inavyofanya. Tunajua michezo ni afya, michezo pia inaimarisha amani na usalama, lakini michezo pia inaleta ule umoja na undugu. Kwa hiyo hayo yote kwenye mkoa wetu sisi tunaahidi kwamba tutatoa ushirikiano kama serikali, tutatoa ushirikiano wowote ule unaohitajika ili kuhakikisha hili mlilokuja kulifanya sasa linafanikiwa, lakini kuhakikisha sekta ya michezo kwa ujumla wake na yenyewe inakuwa na kuamka ndani ya mkoa wa Katavi, kwa sababu hamasa ya kujenga uwanja ule ilifanywa hapa na wakuu wa mikoa waliopita. Mimi naona kwamba ni vema sisi tukaendelea kubeba, kwa sababu swala la michezo ni swala muhimu na uwanja huu utatumika kwa michezo ya aina mbalimbali, lakini hata shughuli nyingine za kiserikali pia uwanja huo utatumika kama viwanja vingine vinavyotumika. Zipo fedha kidogo. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi, mara ya mwisho walikuwa wa consult watu wa TBA kwa ajili ya kuangalia ni kwamba fedha tulizonazo tunaweza tukafanya nini, sababu hazitoshi kumaliza mzunguko wa uwanja mzima. Kwa hiyo tuangalie kama zinatosha jukwaa la high table, basi angalau tuanze na jukwaa na mambo mengine yaendelee wakati tukiendelea kutafuta wadau, kwa sababu uwanja huo unajengwa kwa kutumia nguvu za wadau. Hatuna mfadhili yoyote yule kwamba tuna mfadhili ambaye ana uwezo wa kutujengea uwanja ule.